Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna kata yenye bahati kama Kipampa. Na nitawaambia bahati iko wapi. Kata ya Kipampa iko connected na ziwa. Tumefika mpaka ziwani. Jamani, twendeni tukaangalie. Ukifika Dar es Salaam, nenda kaangalie kata ambazo zimeungana na bahari. Mbezi Beach, Kawe Beach, Coco Beach. Ni raha tupu. Kwa nini kwetu iwe ni msiba? Ni kwa sababu hatujapata kiongozi mzuri mwenye connection na wadau. Kiongozi ambaye anaweza akafika kwa mzee GSM akamwambia, mzee, twende Kipampa nikakuoneshe beach yenye maji meupe, utengeneze hoteli kubwa, wazungu wao wanakuja wanajimimina hapa, walau angalau na sisi tupate kipato kama manispaa. Niende nikamshawishi mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga nimwambie baba, twende. Hatuna mtu ambaye yuko connected, ana connection. Na waambieni watu wa Kipampa, muda umefika. Kishindo ni kesho tu, kesho kutwa. Nendeni mkafanye maamuzi kwa kupiga kura. Kura ni siri. Piga kura, dumbukiza, kajifiche zako. Matokeo hutotangaza wewe, atatangaza katibu, wewe hutokuwepo. Lawama yako itakuwa imeshakuisha. Piga kura ambayo itakutoa kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Mimi nilipewa kata ya Mwanga Kaskazini kama test. Walinijaribu. Kata ya Mwanga Kaskazini mnaijua mwijui? Utaifananisha na Kipampa? Unajua kwa sababu gani? Spiriti, nguvu, upendo, namna ambavyo unawapenda watu wako, namna unavyowajali. Nawaambieni, soko la jioni la Mwanga lazima tulipate lingine Kipampa. Na soko la Kipampa nalipa jina kabisa, litaitwa Wasafi Night Market.